Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wameweza kuingia katika headlines za vyombo vya habari nchini Tanzania ni kuhusiana mshambuliaji matata kutokea katika klabu ya soka ya Mbeya City. Huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Denis Kibu. Ifahamike Kibu aliweza kuonyesha kiwango safi sana katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Malawi, na mchezaji huyo aliweza kupata nafasi ya kucheza dakika 39 tu, lakini kutokana na uwezo ambao Denis Kibu ameweza kuonyesha, basi umeweza kuvifanya vilabu viwili vinavyotokea Kariakoo nchini Tanzania, Simba na Yanga, kuitaka sahihi yake. Lakini unavyoambiwa mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba ndiyo ina nafasi kubwa ya kumsajili mchezaji huyu kutokana na dau kubwa ambalo wameweza kumwekea mezani, na mchezaji mwenyewe Denis Kibu ameweza kuthibitisha na kusema kwamba baada ya mechi kumalizika aliweza kupokea simu nyingi kutoka katika klabu ya soka ya Simba na Yanga, wote wakitaka kumsajili. Sasa turudi katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Simba wameweza kufikia makubaliano ya kumsajili mchezaji huyo ambaye ni msimu wake wa kwanza kucheza ligi kuu Tanzania bara, lakini ameweza kuonyesha kiwango safi sana, na mpaka sasa tunavyoongea ameweza kufunga mabao 6 katika ligi kuu Tanzania bara. Na Simba chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa wanataka kumleta Denis Kibu kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Ukiangalia safu hiyo kwa sasa inaongozwa na wachezaji watatu ambao wote ni wa kigeni, wawili ni wa kigeni, mmoja ni wa Kitanzania. Wanataka kumwongeza Denis Kibu ili safu yao iweze kuwa ni safu tishio. Wanataka kumtengeneza John Bocco mwingine, kwa sababu ukiangalia John Bocco umri unakwenda, kwa hiyo inabidi Simba wapate mbadala John Bocco pale atakapostaafu, na huyu si mwingine ni Denis Kibu ambaye ameweza kuonyesha kiwango safi sana akiwa na timu ya soka ya Mbeya City. Na ifahamike mpaka sasa tunavyoongea hajacheza michezo mingi, lakini amebahatika kushinda mabao 6 akiwa na klabu ya soka ya Mbeya City, na timu ya taifa ya Tanzania ilimchukua dakika 39 tu kuifanya timu ya Tanzania kupata mabao mawili. Ukiangalia bao la kwanza aliweza kutengeneza assist yeye kwa John Bocco, lakini bao la pili yeye ndiye aliyechezewa rafu na Israel Mwenda aliweza kupiga faulo, kisha faulo hiyo ikazaa goli la pili kwa timu ya Tanzania dhidi ya Malawi. Na baada ya hapo mchezaji Denis Kibu akaweza kuwa gumzo, kwa sababu ukiangalia mchezo wake wa kwanza kucheza akiwa amevaa uzi wa Tanzania na ameweza kuonyesha makali. Lakini kwa upande mwingine turudi kidogo katika historia ya Denis Kibu na wapi Denis Kibu alipotokea. Ifahamike mshambuliaji wa Kibu Denis amezua gumzo sana baada ya kunogesha kiwango chake vizuri katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Tanzania dhidi ya Malawi. Lakini watu wengi hawajui Kibu ametoka wapi hadi kufikia hapo alipo, huku baadhi ya watu wakiwa wanafahamu baada ya kusajiliwa na Mbeya City. Ifahamike kwa ufupi, safari ya Kibu ilianza Kumuyange Football Club Ngara ya Kagera huko. Ilikuwa inacheza daraja la tatu, akacheza na kuipandisha ligi daraja la pili. Lakini baada hapo akaenda Geita Gold ikamuona na kumsajili. Geita Gold ilikuwa inacheza ligi daraja la kwanza. Mbeya City ilimuona kwenye mechi ya play-off msimu uliopita, wakati Mbeya City ikipambania isishuke daraja, huku Geita Gold yenyewe ikipigana kupanda ligi kuu. Mbeya City ilifanikiwa kubaki ligi kuu baada ya kushinda kwa matokeo ya jumla ya First League. Geita aliweza kutoa 1-1, lakini mechi ya pili Mbeya City aliweza kushinda goli 1 dhidi ya Geita Gold. Lakini safari ya maisha ya Kibu Denis ikaendelea kuja juu na kuja juu zaidi baada ya kusajiliwa na klabu ya Mbeya City, huku msimu wa kwanza wa Kibu Denis ligi kuu Tanzania bara ukiwa ni msimu huu. Lakini akiwa Mbeya City akicheza kwa mara ya kwanza ligi kuu, timu yake haijafanya vizuri kwenye ligi. Kwa sasa inapambana tena isishuke daraja, lakini Kibu Denis anawasha moto, si mchezo, hadi kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen akaweza kumuita katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini Kibu ni mara yake ya kwanza kuita katika kikosi cha Tanzania, na kwa kweli ameweza kuonyesha kiwango safi sana akiwa amevaa uzi wa Tanzania, na sasa amekuwa gumzo kupelekea klabu ya soka ya Simba kutaka kumsajili kuja kuwa mrithi wa John Bocco ndani ya kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Na mpaka sasa mazungumzo yanaendelea baina ya Mbeya City na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mchezaji Kibu bado yupo mikononi mwa Mbeya City na ana mkataba na klabu hiyo. Kwa hiyo Simba watafuata taratibu.